Naam. Natumaini hujambo popote ulipo ndugu mtazamaji wa Mapya Uvira TV, na hii hapa ni kipindi chako kipendelevu cha Uvira Chemchem ya Vipaji. Na siku ya leo tulipokuwa kwenye mizunguko yetu tumebahatika kukutana na Professor Mairo, msanii mwenye ambayo kama unavyojua msanii mwenye sifa kubwa sana zaidi, msanii maarufu hapa mjini Uvira na Sud Kivu kwa ujumla pia. Msanii ambapo kama unakumbuka kwamba siku za nyuma ameweza kufungua lebo ambayo inaitwa AMPMlebo, ambapo tayari ameshirikisha ama kuongeza kijana ambaye atakwenda kufunguka mwenyewe, pia utamtambua kwa vizuri sana zaidi, na tumaini kwamba hautatuangusha. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata update zote, kupata exclusive interview pamoja na wasanii wako uwapendao bila shaka. Karibu. Naam. Ebane, mambo vipi?
Da, niko fresh mwanangu, nasikia unafunguka funguka hapa sasa.
Ya, kama kawaida ndugu yangu, naona tayari umevalia kofia la tunda fulani, hapo hapa chini kuna mandhari fulani, IM kama M, P kama P. Vipi AMPlebo, kulikoni mzee?
Hii hapa ni AMPMlebo.
Okay.
Hii AMPMlebo nafikiria nimeshaga yaongea sana.
Yeah.
Nimeshaga yaongea kabisa muda mrefu sana. Nafikiria wajanja wanaozidi kufuatilia muziki wa nyumbani sasa hivi ameshajua kama AMPM lebo inamaanisha nini.
Wanatambua kwamba ni nini. Bila shaka kabla tujafika kule, embo tuanze mwanzo mwanzo hapa. Nadhani kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini hapa katikati kidogo palikuwa na ukimya fulani hivi. Sijui ukimya huyo ulitokana na nini haswa?
Kwanza kabisa acha kwanza nikukaribishe nyumbani bro.
Asante. Bila shaka.
Utakunywa nini? Ya moto ya baridi?
Chochote kile mimi nitakunywa, lakini chochote kile bila shaka.
Subiri, watakuletea maji bwana.
Bila
Watakuletea maji sasa hivi. Nimemtuma Mama Ashley, ameenda shota maji, muda si mrefu atakuja hapa na ya, mambo sio marefu.
Au vipi?
Bana, kwa hiyo ni hivi.
Yeah.
Shukrani sana, karibu kwa kututembelea. Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu kama unavyoona.
Bila shaka.
Ni maisha tu ya kawaida. Tukipata tunakula, tukikosa tunalala.
Yeah.
Lakini niseme nguvu zetu nyingi sana bado tunatengeneza biashara, au sio?
Biashara, yeah, biashara.
Ya, kwa jisikie huru sana, sio mbaya, karibu, japokuwa umekuja bila hata kunitaarifu.
Of course.
Maanake kiaskari askari tu.
Kama unavyojua tulikuwa tunapita pita na nini, tukasema mbona mambo iko pale, kwa nini tusichonge mawili matatu na nini, tukajua masuala gani yanaendelea na vile vingine. Unajua kuna mashabiki wanapenda kupata habari kutokana na wasanii wao, wasikie wasanii wao wanazungumza kitu gani, wanasema nini, mipangilio ikoje, mambo kama hayo. Na sisi tukaona kwamba si itakuwa vyema, itakuwa si mbaya sana zaidi kuku surprise na nini, ili watu, unajua watu wanapenda mambo ya surprise sana bila shaka.
Ndio hivyo, karibu, jisikie huru.
Bila shaka twende moja kwa moja. Nadhani kwamba watu wasiokujua haswa Professor Mairo kiundani sana zaidi, wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi Professor Mairo ni mtu wa kawaida sana tu. Wakati mwingine mimi napendaga kujiita bango bango.
Bango bango.
Manake mimi ni mtu ambaye sijipendipendi sana kivile.
Okay.
Lakini japokuwa sijipendipendi sana kivile, na pia napenda heshima sana.
Okay.
Ya, lakini kifupi sana kabisa Professor Mairo ni mtu ambaye hajipendi sana kivile, na ni mtu ambaye anajua mwisho wa siku hata kama niwe profesa, hata kama niwe mtu ambaye mwenye mashabiki Uvira nzima kama jinsi mnavyoona, lakini mwisho wa siku udongo utanimeza.
Bila shaka.
Kwa hiyo ya sijipendagi pendagi sana kivile.
Kama ulivyoimba hivyo. Bila shaka. Nadhani kwamba baadhi ya wasanii wengi huwa wanakataa kabisa kuonyesha maisha yao ambao wanaishi ndani yake. Unakutana kwamba msanii labda huenda kuwa na jina kubwa, lakini maisha yake si kama vile tunayaona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwako wewe ni tofauti sana zaidi. Unadhani ni kwa nini haswa?
Kwa sababu unajua Mambo mengine sijui ni kuzoea tu na malezi, malezi kifamilia nini vitu kama hivyo.
Okay. Yeah.
Naweza sema sikuzoea hivyo. Wazazi wangu hawakunizoeza hivyo.
Okay.
Kifupi ni kwamba ni vitu ambavyo mimi nakuaga nimefunzwa tu niwe wazi, kwa sababu unajua vitu vinapatikana kwenye mikono ya watu.
Okay. Ndio.
Sasa wewe ukikaa tu na unajifanya una vitu fulani wakati huna, mwanangu utakufa njaa.
Okay.
Sijui unaelewa, utakufa njaa.
Yeah, bila shaka.
Kwa ni lazima, ni bora unajiweka, unaishi tu kawaida. Kama una kitu fresh, kama huna dunia ijue tu kama huna, kwa sababu hao watu ambao unawekea nini, unawekea jeuri nini, hao watu ndo wakiona kama jamaa mbona kama anazidiwa kidogo, hao watu ndo watanisaidia ile kidogo ambayo ni ndo maana kufuatana hayo, ndo maana mimi ni mtu ambaye siwezagi sana ku fake life yangu, siwezagi sana kunini maisha yangu, manake hivyo hivyo.
Yeah, wanaweza kukusaidia bila shaka. Yeah. Okay. Yeah, vizuri sana zaidi maana hata kama tunavyoona hata kwenye mambo ya mitandao na nini ya kijamii, wewe si msanii ambao unazoea sana kuja pride na kujiweka ile brand sana kubwa sana zaidi kama jinsi wengine wasanii wanavyojibrandisha hivyo, na ndo maisha yako hayo.
Yeah.
Umeona kabisa itakuwa ni sawa kuishi katika maisha yote aliyakuwa wewe ni msanii mkubwa hapa nyumbani.
Unajua mimi nategemea sana kwenye huu muziki, mimi nategemea sana sauti yangu.
Yeah. Okay.
Hivyo vitu vingine huwaga sivitegemeagi sana kivile. Nategemea sauti yangu, alafu najiamini peke yangu. Ya, najiamini peke yangu, alafu naamini uandishi wangu.
Bila shaka.
Hayo mengine ndio, lakini uandishi wangu nauamini sana. Na ni baadhi ya vitu ambavyo ukiangalia hapa nyumbani na nje ya hapa nyumbani Uvira, ukiangalia mwanamuziki ambaye ana mashabiki wazee, wa vijana, watoto, wa nani, ni mimi.
Yeah.
Ni tofauti na wale ambao shabiki watoto tu vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini ukiangalia mimi mashabiki ninao wa kila idadi kivile.
Sawa sawa.
Unaona sasa hicho. Na yote sio kwa sababu kujiproud, kujiweka mimi ndo nini nini vitu kama hivyo, hapana. Yote ni kwa sababu ya uandishi wangu, sababu watu hawaangalii huyu anafanyaje huyu nini, hapana, watu wanaangalia anaandika nini, anafanya nini.
Yeah. Anaandika nini? Okay.
Ya, kwa nimeshajifunza muziki ni
Bila shaka baadhi ya wasanii huwa wanatembea na mabodyguard wakiwa kwa mfano wakiwa wameenda kwenye shows na nini hivyo, lakini kwako usikuoni hivyo. Unakutana kwamba msanii amealika askari kwa mfano ama polisi wa kumchunga, bodyguard nyuma 2 3 4 huko nyuma, lakini kwako ni tofauti kabisa, unaenda ukiwa tu hivyo hivyo. Je, hauoni kama kwako kama vile msanii na mashabiki zako wanakupenda, hauoni kwako kinakupunguzia kitu fulani hivi?
nafikiria mwanzo nimekuambia kama mimi ni mtu ambaye, mimi ni mwanamuziki ambaye sijipendi pendi sana.
Yeah. Okay.
Sijui unanielewa nini?
Nakupata vyema.
Ya, mimi ni mwanamuziki ambaye sijipendi sana kivile, lakini japokuwa sijipendi, afya yangu pia nahofia afya yangu nini, sio kama eti sipendi afya yangu nini.
Yeah.
Kwa mimi napenda sana watu. Sasa mimi nikiweka walinzi vitu kama hivyo, nikienda hivi watu ndo ifike kipindi hadi mtu ashindwe kuja kunisalimia, inakuwaje sasa?
Yeah.
Kwani hapa mimi nina nini ili mradi
Na nakuogopa kwamba atamfikiaje mara kumsalimia pale.
sasa mimi naanzaje kufanya mambo wakati mimi mwenyewe sija bado ndo hivyo tena. Sasa mwanangu mimi nimeshakwambia mimi ni mwanamuziki ambaye niko hivi jinsi unavyoniona, na nafikiria shabiki zangu wananijua vizuri.
Very good. Yeah.
Wakisikia Mairo yuko hivi na ni hivi, Mairo amefanya hivi na ni hivi.
Bila shaka.
Kwa sikwagi na muda sana wa kudanganya watu kivile, lakini kwa uwezo wangu siwezi shindwa kuweka walinzi hata watano au wana nini mabodyguard, siwezi shindwa.
Okay. Yeah.
Hata sasa hivi nikiamua naweza yafanya, kwa sababu mimi ni mimi, lakini AMPMlebo ipo nyuma yangu.
Yeah, ipo nyuma
Ya, maanake mimi nikitaka, mimi nikitaka nayafanya, hata sasa hivi naweza nikayafanya.
bila shaka. Na siku za nyuma hapa, nikizungukia katika ndani yako ya Facebook, account yako ya Facebook au page officially yako kabisa, uliposti kwamba umeibiwa na usalama bado ni ule ule, japokuwa mtu wa watu mnaimba kuhusiana na amani, lakini amani haiji, mambo wizi unazidi kutanda hivyo.
Yeah.
Vipi hii issue ilikuwa kwaje kwa mpaka ikafikia wakati wanakupora simu, mambo kama hayo hivyo?
Da, mwanangu, hayo mambo hata sitaki hata kuyaongelea. Sitaki hata kuyaongelea, lakini kwa sababu umeniuliza, acha tu basi ni ya Nijaribu kukwambia kidogo tu.
Yeah. Yeah, Bila shaka.
Yeah. Kifupi ni kwamba ni kweli mke wangu ndo ameibiwa, sio mimi.
Mke wako.
Ya, na watu wasije wakafikiria labda wameingia nyumbani mwangu, hapana, sio hivyo.
Yeah, bila shaka.
Ila mke wangu ni mfanyabiashara, ana biashara kidogo kidogo tu ya kusukuma maisha ya mambo kama, lakini ilifika sijui siku mbili hapa zinazopita, siku mbili tatu zinazopita, alikuwa yuko sehemu zake za kuchuruza nini hapa pa nyumbani hivi.
Okay. Yeah. Bila shaka. Okay.
Mwisho siku akashtukia maaskari sita mwanangu.
Sita.
Nawaita maaskari kwa sababu walikuwa wanavaa nani vazi la kijeshi.
Yeah. La kijeshi.
Ndio maana mimi nawaita maaskari, lakini sina uhakika kama walikuwa maaskari kivile.
Okay.
Ya, lakini vazi waliokuwa wanavaa ni ya kijeshi.
Yeah.
Ya, wakamzunguka mke wangu. Baada ya kumzunguka wakamwambia leta kila ambacho unacho hapa nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Alikuwa na simu ya, na kwenye ile simu alikuwa na hifadhi dola 50 za kwake.
Okay. Yeah.
Vyote vikaenda. Baada ya pale alikuwa na pesa tu kidogo kidogo nini, vyote akapeleka.
Okay.
Lakini kama nilivyosema, hayo ya kunisumbua sana kivile.
Yeah.
Sema tu kilichoniuma ni usalama tu, kuona mbona serikali, mbona tuna watu, tuna waongozi wanazidi kuongezeka kila leo.
Usalama. Viongozi bila shaka. Na baada ya mke wako kuibiwa, nyinyi wewe kama vile mume wake ulichukua hatua gani ili kujaribu kwenda kwa labda kwa viongozi wa serikali au viongozi wa mitaa ambao wanatambulisha serikali kama vile the chef de quartier ou l'avenue, vipi?
Mimi nafikiria nilichokifanya kwanza baada ya pale, baada ya wale niwaite mabandia, baada ya wale kusepa, muda si mrefu pakafika sijui tunawaita walalarondo ya, wakafika.
Yeah. Yeah. Ola Rondo, yeah.
Walipofika wakajaribu kuangalia angalia usalama pale, wakaona da, kwa walichokifanya wao wakaita maaskari sasa ya walipowaita ya walipowaita wakafika, walifika kama maaskari kama 20 hivi ya, kama 20 na ndo walipofika.
Okay. Wa usalama, yeah. Oh, yeah. Sawa sawa.
Baada ya kufika wakajaribu kufanya fanya mambo ya kufanya nini, wakamuuliza mke wangu ilikuwaje nini, lakini mke wangu pia alikuwa anawaogopa kivile ya, alikuwa anawaogopa kabisa, kusema da, inakuwaje hii, mbona kama waliokuja kuniibia walikuwa wanavaa mavazi kama hayo ya kwenu, sasa inakuwaje?
Ya uchunguzi, yeah. Yeah, bila shaka. Bila shaka. Kwa tena niongee tena na nyinyi, kwa wasiwasi, yeah.
Kwa walikuwa na kale ka wasiwasi fulani, labda ndo tena hawa nini, vitu kama hivyo. Ilibidi mimi nimweke moyo, nikamwambia hapana, ndo hivyo tena ya.
Ongea nao. Yeah.
Wakajaribu kuongea, nikaona wakaandika andika tu. Baada ya kuandika wakasema zao.
Ina maana mpaka saizi hakuna chochote ambacho kilitokea tena baada ya kuandika, hakuna hata issue yoyote ambayo mmeweza kusikia labda huenda, yeah.
Kwanza nikwambie kitu, hicho kitu hakijatendeka tu hapa nyumbani kwangu.
Okay.
Ya, ni kitu ambacho kimetendeka huu mtaa mzima hapa bro.
Mtaa mzima
Mtaa mzima kabisa. Naweza nikasema ule ule usiku kuna simu zaidi ya 15 ambazo zimeibiwa hapa hapa tu hivi.
ziliibiwa. Ah.
Ya, kwa sijui nisemeje sasa.
Acha tuseme kwamba pole pia na una lipi ya kuambia serikali haswa kutokana na haya masuala ambayo yanatokea ya uporaji ya kiholela hivyo na nini hivyo, una lipi la kuongea na serikali haswa
Mimi serikali yetu ni kuililia tu iangalie gisi gani ya kuzidi ya kujaribu kuboresha ya usalama, kwa sababu tukiendelea hivi tutajikuta watu wengine tutahama, tutakimbia.
kuboresha usalama? Yeah. Yeah, bila shaka. Yeah.
Sasa mimi nikikimbia, wewe unakimbia, mwingine anakimbia, Uvira inabaki ya nani?
Mji utabaki na nani? Bila shaka.
Na Uvira ni ya kwetu sisi.
Okay.
Nafikiria Uvira au Kongo
Yeah.
sio ya mheshimiwa rais peke yake.
Yeah.
Tukimwachia yeye peke yake nafikiria atashindwa.
Hawezi akakaa. Yeah.
Kwa inatuhusu sisi.
Okay.
Kwa ajaribu kutuwekea usalama, kwa sababu bila hivyo nchi tutaiacha sasa.
Bila shaka ni kweli kabisa.
Yeah.
Tukiachana na maswala kabisa ya maswala yaliyopita hapa ya wizi na nini hivyo, twende katika, turudie pale pale kwenye pointi kazi yako ya music na nini hivyo, na tumeona tayari imeachia rumba ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana YouTube. Baadhi ya nyimbo zako ambazo zinafanya poa sana, rumba ipo. Kwa nini ulikuja na rumba na ilikuwa ni kwa sababu gani kutoa nyimbo kama rumba?
Rumba muziki ya kwetu Kongo.
Yeah. Yeah.
Bwana, ile ngoma ile, ngoma imeniongezea sana vitu.
Bila shaka.
Ya, imeniongezea sana.
Niseme tu kwa nini nimefanya vile ni kwa sababu mimi siimbi mziki tu wa manake mimi sina mwondoko mmoja tu.
Mmoja, okay.
Hapana, mimi nina uwezo wa kuimba kila muziki.
Ina maana kwa kuonyesha kwamba uko full talented.
Ya, mimi nikitaka rumba naimba, nikitaka reggae nafikiria siku zilizopita amesikia kilio.
Okay. Kilio bila shaka.
Nadhani hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kama mimi nina uwezo wa kutengeneza reggae kama vile.
Mmoja ngoma ambayo alifanya vizuri sana zaidi. Yeah, bila shaka.
Kwa hiyo nilitaka tu niaminishe watu kama hili jina la profesa sio tu kivivi.
Yeah.
Kwa profesa ni profesa tu.
Profesa kama profesa yani.
Profesa kama profesa, nikiamua naamua.
Bila shaka wengi unajua walipoona rumba walikuwa wanajiuliza kwamba ataimbaje sasa, yani inakuwaje?
Ya.
Nakumbuka kwamba kuna baadhi ya hata ya mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba rumba vipi ameingia Kinshasa, labda ningetegemea kukumbana na Lingala Afrika, kutana aina fulani hivi ya kibembe fulani imeingiza humo kia aina yake ile.
Shimo mona ine, shimo mona unge, nishilete.
Yeah.
Mwanangu. Dude mwenyewe naikubaliki kinoma hizo.
Au vipi?
Ya, kifupi ni kusema Profesa Mairo, mimi nafanya muziki, nikitaka nifanye hivi naenda huko.
Yeah.
Nikitaka niimbe hivi naimba.
Yeah, huh?
Kwa nafikiria hakuna rumba kama ile Uvira nzima. Watu wameshaimba marumba, wameshaimba imba marumba nini, lakini toka Uvira ilipoumbiwa hadi leo hakunaga rumba kama ile.
Okay.
Na niliaminisha watu kama Uvira, manake rumba sio tu ya Kinshasa wapi, hapana.
Ya Kinshasa, yeah.
Hata na sisi tukitaka tunafanya rumba.
Unaweza kafanya hata kwa lugha yako ambayo hivyo hivyo.
Ya, hata na sisi tukitaka tunafanya rumba.
Unadhani kwa nini unapenda kumelange ama kuchanganya mziki wako unaweka na lugha ya asili ya Kibembe hivyo? Kwa nini?
Ile lugha mwenyewe kwanza naipenda.
Yeah.
Alafu napenda kuwa Mbembe.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Alafu pia nafikiria hata mtu ambaye yuko nje akisikia Kibembe anaelewa huyu ni Mkongomani.
Okay.
Kwa mimi nataka kujitangaza kama mimi ni Mkongomani.
Kama Mkongo, yeah.
Sijui unaelewa?
Bila shaka
Ya, vitu kama hivyo. Kwa nataka watu waelewe tu huu ni mziki wa Kongo na huyu inawezekana ni Mkongomani ambaye anaimba hivi.
ni Mkongomani.
Ya, nataka nijitangaze.
Yeah. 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 Unadhani kwamba watu wa kuimba nyimbo ambazo labda huenda zina mandhari sana ya Kitanzania na kubadilisha sauti kama vile aonekane kama vile Mtanzania, je, mtu kama huyo hapo wewe huwa unamchukuliaje haswa au msanii kama huyo?
Ya, najua anachokifanya na mimi najua anachokifanya.
Okay.
Ya, yeye ni yeye na mimi ni mimi. Kwa katika maisha kila mtu ana njia zake. Labda yeye anaona akifanya vile ndo anapenya zaidi, lakini mimi hapa na mimi pia nafikiria nikifanya hivi ndo napenya zaidi. Kwa anajua anachokifanya na mimi najua anachokifanya.
Okay.
Kwa tutakutanana huko sasa kwenye maokoto sasa.
Mwenye maokoto angalie.
Ya, huyu anafanya hiki, anafaidi nini? Huyu anafanya hiki, anafaidi nini?
Okay. Okay.
Ya, mambo kama hayo.
Bila shaka twende pale pale nyumbani. Kuna story ambazo kidogo zimeenda viral. Watu wanasema kwamba baadhi ya wasanii wanasema kwamba mziki wa nyumbani umeshuka, yani mziki wa Uvira umeshuka, mziki wa sasa na ule wa zamani, kwamba wa sasa ndio umeshuka kabisa. Na unadhani ni kwa nini na ni kweli kwamba mziki wa Uvira umeshuka?
Hivi mimi naposikia watu wanaongelea muziki kushuka. Hivi muziki kushuka ni nini kwanza?
Wanasema kwamba mziki wa Uvira hauchezi tena nyumbani. Wasanii wa Uvira kwamba hawajitumi tena kama vile zamani walivyokuwa wakifanya mashows na nini hivyo tena, kama vile zamani za ushirikiano hakuna tena. Kama hiyo ndio sababu labda huenda wanatoa kwamba hii mziki umeshuka sana zaidi.
Mimi
Yeah.
nachojua muziki kushuka na kutokushuka. Wewe mwenyewe kwanza umeshaniambia kama rumba ime